Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na wakati mwingine kukutana kwa zote mtandao kwa mitandao ya kijamii. Tupo hapa na Kevin, mpenzi wa Hamisa Mobetto, kwenye page yake ya Instagram ameweza kuposti picha safi kweli kweli akiwa amependeza, lakini akiwa anatabasamu. Na watu wengi kwenye comments hapo naona kuna comment zaidi ya 600 hivi. Watu wengi wakimsifia jamaa jinsi alivyo, mwanaume fulani ambaye amejaa halafu anatabasamu nzuri. Watu wanakuambia Hamisa amepata mwanaume kweli kweli, kwa sababu jamaa hata anavyoongea tu unafurahia. Wanawake unajua jamani, unapenda kusifia mpaka vitu vingine ambavyo ni vya kawaida sana, lakini wao wanakuambia huyu ndo mwanaume sasa ambaye kapatikana kwa ajili ya Hamisa wao. Najua bana, of course, japo watu wasema kwamba mwanaume kuna kitu ambacho anakitafuta kwa Hamisa, anatafuta maarufu, na of course ukiangalia kashaupata. Kwa hiyo unaweza kusema kwamba siku ambayo itakapotokea huyu mwanaume akawa ameachana na Hamisa Mobetto, basi watasema watu kwamba ulikuwa hujulikani, tumekufanya mpaka umekuwa maarufu, ulikuwa hujulikani sehemu yoyote, lakini asili East Africa wanakufahamu, ndio kuimarisha Kenya, Uganda, Tanzania wanakuwa wanafahamu vizuri. Sasa ndio hivyo, yakija kutokea kuachana, hayo yanakuwa sio shida zetu. Wakiamua kuachana ni wao, sisi hayatuhusu. Bwana, yeye amekuja kuposti hizo picha kwenye page yake ya Instagram na akaja kusema kwamba jamani, nikiwa namtazama mpenzi wangu Hamisa Mobetto, kwa maana yake mwamba alikuwa anashindwa atakula vizuri, ila anaamua kumtazama tu mwanamke wake amwangalie jinsi alivyo, yani mwamba ana furaha kweli kweli. Sasa huyu hapa Hamisa Mobetto alikuwa mtu wa kwanza kujitokeza ku comment, akaja kaka emoji ya love, akionyesha kwamba anakupenda sana mwanaume wangu. Kwa hiyo watu wengi asivyo akimwangalia huyu mwanaume wanaona kabisa kweli jamaa ni jitu fulani hivi lenye miraba minne limejaa, lakini japo tu asema kwamba oh, mara pua yake imekuwaje, mara nini. Sio ulimwengu jamani, hakuna ambaye anaweza kasifia kila moja kama vile ambavyo unataka asifie mwanaume wako. Huyu akasema kwamba jamani, shemu anatabasamu nzuri kweli kweli, yani anatabasamu mpaka unafurahi mwenyewe, yuko vizuri. Hamisa amepata mwanaume. Wasi kwamba atabasamu lake tu mimi hoi kabisa. Unaona wanawake jinsi ambavyo Hamisa tumekwambia, next time inabidi uwe makini sana na watu kama hao, kwa sababu ukiona mtu ana comment kwamba tabasamu lake mimi inaniua, basi ujue huyu kashamuelewa 100% na anamtaka bwana wako. Kwa hiyo kuwa makini sana na hawa manyakunyaku wa mjini. Wasi kwamba shemeji ana pua kubwa jamani, Hamisa mkizaa mtoto angalia asije kutumalizia oksijeni. Kwa manake hawakosekanagi watu wenye chuki kama hizi, kwamba shemeji bana pua yake imekaa kubwa kweli kweli. Inaonekana mtoto ambaye atakapatikana basi atakuwa anamaliza oksijeni. Sasa kwamba Hamisa umepata bonge la HB. Zari angekuwa na mwanaume kama huyu basi ingekuwa ni maringo na kufuru kila kukicha, lakini Mungu ni wa kwako sasa hivi Hamisa, na Mungu yuko upande wake. Basi kwamba jamani, bonge la handsome boy. Hamisa kikweli umejitahidi sana, hata kama umenunua vitu kama wanavyosema watu kwamba umenunua vitu kwa ajili ya huyu mwanaume, basi umejitahidi mno, hongera sana, maana umependezesha ndani mwako. Kwamba kina Juma Lokole anakuambia Hamisa hana vitu, alikuwa hana kitu chochote ndani kabla ya huyu mwanaume ajaingia Tanzania. Kwa hiyo alipokuja tu Tanzania, Hamisa amebidi ajichange change, akaenda kununua vitu vya ndani ili mwanaume atakapoenda kuangalia pale, basi aseme kweli hapa ni kwa star, maana unakuwa na jina kubwa halafu nyumbani kwako hapaeleweki. Anakuwa na jina kubwa kwamba ni maarufu, una followers milioni 10 plus, lakini sasa nyumbani kwako panakuwa ni pahovyo. Wasikwamba yes Kevin wetu jamani, huu ndo shemeji ambaye tumempata sisi, tunafurahia kweli kweli. Mimi niseme tu kweli, najivunia sana kumfahamu Kevin. Ni mwanaume pekee ambaye ananifanya nipate tabasamu kila kukicha, hata kama si wa kwangu, ila Hamisa umepata mwanaume wa kweli. Umepata mwanaume kweli. Wasikama anasemaje? Huu mwaka wenye wivu lazima ajinyonge. Mwaka huu wenye wivu lazima ajinyonge, maana Hamisa amejua kuwapa pressure. Mungu akulindie mwanaume wako. Basi kama kabisa mimi ningepata mwanaume wa hivi, basi ningejivunia. Wasi kwamba jamani, huyu mwanaume bwana anaonekana anapenda show off sana. Yaani anapenda maisha ya ustaa, asije kuwa kama vile Msizwa wa Esma. Kwa hiyo maanake watu wengi naona hizi comment zimekuwa ni nyingi sana kwa kweli. Wanasema kwamba mwanaume anaonekana anapenda pia kuzungumziwa, anapenda mambo ya show off. Kwa hiyo ukiona kila mmoja kila wakati anakuwa anapostiwa postiwa, mara anafanya ma interviews, mara anafanya nini. Kwa hiyo watu wanaona kama vile ni mwanaume fulani ambaye anataka mambo ya mitandao, lakini pia anataka umaarufu. Unajua kuna watu wengi sana huwa ni wanapenda umaarufu, wanapenda kujulikana, umeona, wanataka kuwa watu ambao na wao pia wanazungumzika. Unaweza kuwa ukawa na pesa, una kila kitu, lakini watu ni kama vile hawakufahamu hivi. Sasa njia pekee ya kujulikana, unatafuta mtu ambaye anajulikana zaidi ili uweze kujulikana na wewe huko duniani. Huenda pia Kevin ndo hivyo hivyo, anaweza kawa anataka naye umaarufu ajulikane, vitu kama hivyo. Unajua by the way, walikuwa hajulikani, yani alikuwa hajulikani mwanzoni, lakini sasa hivi ndio hivyo, Watanzania wengi kwenye page yake ya Instagram wamejazana. Wasema kwamba bonge la HB, handsome boy wa Hamisa Mobetto. Hamisa amejipatia mwanaume ambaye kiukweli ni ndoto ya wanawake wengi. Wanawake wengi wanatamani sana kumpata mtu kama huyu, lakini sasa ndo bahati imekuja kwako mama. Enjoy, kula maisha. And wasema kwamba Diamond anaingia mara 2.5 kwa huyu mwanaume. Check tabasamu lake tu jamani. Kwamba Diamond anaingia mara 2.5 kwa huyu mwanaume kimuonekano yani, na Isa anamaanisha kimuonekano, lakini watu wanasema kwamba kwenye masuala ya pesa Diamond ataendelea kuwa top ya wanaume wote ambao Hamisa Shokudate nao, Zari, lakini vile vile Tanasha Donna Oketch. Kijana inaonekana ni mwekezaji na yupo na pesa kweli kweli Diamond, ndio maana watu wengi wanamkubali kwamba hakuna mwanaume ambaye anaweza kaingia kwa pesa kwa wanawake, kwa wanaume ambao wana date na kina Hamisa Mobetto, Zari the Boss Lady pamoja na Tanasha Donna Oketch, kwamba Diamond pesa yupo nayo na pesa iko vizuri. Kwa hiyo tajiri kama tajiri lazima apewe heshima yake siku zote Diamond mwenyewe. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu. Sio maoni gani? Weka comment yako hapo chini, lakini kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii pendwa 2GETHER Online, basi mimi nakuomba usahau kusubscribe kwa kabisa na upload zote sisi tunapita nazo kila wakati. Kwa baadaye ndipo Mola akijalia.